Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia moja ya jambo ambalo limetrendi sana kwenye wiki hizi kadhaa ni issue ya Manara na mke wake. Yes, tumeona mlizungumzia, lakini pia mliongea naye kwenye simu, lakini pia kuna voice note ambayo ilivuja nadhani ya Manara kwamba alizimia na vitu kama hivi. Nianzie hapa. Inawezekana kwa kweli Manara alizimia kwa sababu ya huyu ambaye alikuwa mke wake?
Ni kweli Manara alizimia Dubai, alizimia Dubai, ana matatizo, anaumwa. Kuna nilimsikia mwenyewe anasema sio ana matatizo ya moyo, kwa hiyo alidondoka kwenye boti. Katika hali ya kudondoka, walikuwa watu wengi, mabosi zake, rafiki zake, pamoja na mke wake pia alikuwepo. Kwa hivyo alivyodondoka, mke wake akashindwa kumsaidia. Akashindwa kumsaidia, akakaa kama hivi nilivyokaa mimi hapa na chati, hana habari na mume wake. Kwa hiyo kitendo kilimuuma sana Anko Haji, na ndo kufikia hatua ya kumtolea maneno. Na yule binti alivyokuwa hana heshima, naye akawa anamtolea maneno mbele ya marafiki zake. Basi Haji akamwacha. Kesho yake, kwa sababu ilikuwa safari ndo imewadia, yule binti akatoroka na passport yake, hakutaka kusafiri nao. Lakini nia na lengo analijua mwenyewe. Hasidi anatokea wapi? Kidudu mtu ni hapo hapo katika safari yao, wamegeukana wenyewe kwa wenyewe. Kuna mtu mmoja akamshika mkono yule binti, twende kule utapata pesa, unahitajika. Kaenda pa pa pa, wamefanya ya kufanya, na ndo maana dharau zilizidi kwa aliyekuwa mume wake. Asingepata guts ya kumjibu vibaya. Wewe ujiulize, tiketi ya haraka haraka kaitoa wapi yule binti? Yaani wenzako waondoke leo, wewe uje kesho. Hiyo pesa umeitoa wapi ya haraka haraka? Kwa hiyo waligeukana wenyewe kwa wenyewe. Na ndio maana mpaka leo hii Baba Levo wala si wa Mwijaku, majibu yao yanakuwa hayana. Wewe imagine Kajala ndo angekuwa amemtoroka mume wake yoyote yule uko Dubai. Imagine Baba Levo au Mwijaku, ile swala angelivaa vipi? So angetafuta spika za msikitini wamtangaze na waongee ya ukweli, wataongea na ya uongo. Kwa hiyo wanajua kilicho, wamegeukana hapo hapo kwenye safari yao.
Kuniambia kuwa hii issue Baba Levo na Mwijaku wanaijua vizuri.
Wanajua vizuri, wasipindishe kauli. Na mimi story hii nimepata kwa mmoja wa mmoja wao katika hiyo safari waliokuwa wote.
Kuniambia huu mchongo ambao huyu ambaye alikuwa mke wa Manara aliupata kwa wao wawili.
Of course. Hapo hapo. Hapo hapo. Unajua pesa ni hibirisi sana. Alafu mkishakunywa mapombe makali, mkishalewa, kwa hiyo chochote unachokiona unaona sawa tunafanya. Kwa hiyo waligeukana hapo hapo, usiku wa kukaribia kurudi Tanzania. Ndio timbwili ilianzia hapo hapo.
Rushaynah amekuwa moto sana sasa hivi Instagram, amekuwa akifanya vitu vingi sana. Wengine wanasema kuwa anafanya vile kwa ajili ya kumuumiza huyu ambaye alikuwa mume wake Manara. Unaiona hivyo, iko hivyo?
Inaweza ikawa, inaweza isiwe, lakini kwa asilimia nyingi inaweza kasema hivyo. Sio yeye tu, kwa kila mtu anafanya hivyo anapoachana na aliyekuwa mpenzi wake. Lazima afanye matashtiti kwamba I don't care, sijali lolote, na kuonyesha kwamba mimi wewe ulikuwa unanifuja na vitu kama hivyo. Mimi ningemsihi kitu kimoja. Hapa sasa tutoe ujamaa, urafiki na nini. Nimsihi kitu kimoja yeye. Angetulia. Angetulia kwa sababu umaarufu unakujaga Instagram kila baada ya dakika 5. Ukizima simu tu, ukirudi jambo limetokea. Tena zito, nchi inatetemeka. Kwa hiyo angetulia, aweke ile taswira ya watu kumuona Manara amemkosea. Kuwapa mastori ya kina Mange, kumhadisia Mange, si kufanya nini. I make sense. Yule ni mume wako. Afu hususan umepewa talaka hii, talaka moja, talaka rejea. Muda wote unaweza ukarudi. Ile talaka moja ni talaka mafunzo, nenda kajifunze kwenu, utarudi. Kama mume wako akukosea, nenda kwa wazee. Na ndio maana wazee unapotaka kuolewa ama kuoa, kuna wazee ambao wanakushika mkono. Huwezi kwenda direct wewe kwamba namtaka huyu binti, soma chungwa yale. Kuna process na sheria za mila na desturi zetu zinafuatwa. Kwa hiyo yeye kakurupuka, yule labda ukiniambia alikuja kwa target zake kutaka umaarufu kwa Haji Manara, sawa, it's okay. Lakini yeye akumbuke kwamba yeye ndo alimpigia simu Hamisa Mobetto kwamba mimi nataka niolewe na Haji Manara, nampenda Haji Manara, alimsumbua Hamisa. Yeye ndo alimsumbua Hamisa kwamba anataka ndoa, anataka ndoa. Sio Haji ndo alikuwa anamtaka yeye, yeye ndo kamtaka Haji. Kwa hiyo na kama amemshinda, amemshinda yeye. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo na nimsihi Haji pia kama kaka yangu japo ukanizidi, aangalie, atulie na mke wake. Huyu mke wake anampenda. Hakuna binadamu asiyekuwa na madhaifu na mapungufu.
Kwa hiyo atulie na mke wake. Hivi vingine vyote vinapita tu, kila mtu anakuja kwa ajili ya umaarufu. Ogopa sana mtu ambaye anataka kila siku kupostiwa. Ogopa sana. Kila mtu ana target zake.
Sawa, kuna clip ya Juma niliona ya Rushaynah alikuwa nyumbani kwa Harmonize akiwa anacheza basket na nini, lakini pia kuna video nyingine, clip nyingine nadhani walikuwa supermarket, nyingine ilionyesha kama wako gym fulani hivi. Watu wanasema kwa kuna mahusiano ya siri kati ya Ru na Harmonize. Is it true? Rushaynah na Harmonize.
Hapana. Yeye atembei na huyo msanii. Yeye anatembea na meneja wa msanii. Yeye daktari wa Mwanza. Yeye kwa hiyo kama daraja, na sasa hivi wapo location wanashuti. Wimbo wa msanii wake huyo msanii wanashuti. Yaani anatumika tena. Sasa msanii si mjanja mjanja. Kwa hiyo anapopata njia ndio hapo hapo anatumia gap na yeye mambo yake yaende. Kwa hiyo hivyo. Wala sio, ndio maana unaona hata msanii mwenyewe hana hata ile, hajawahi mposti, hajawahi kuongelea popote kwamba huyu ni mtu wangu. Hivyo.
Rushaynah anatumika.
Vibaya mno. Bila mwenyewe kujijua. Si bado anataka umaarufu, kwa hiyo chochote atakubali. Kwanza ni pale kwenye video anayofanya atalipwa. Hawezi lipwa.
Sawa, sawa, anatumika na kwenye video inaweza asilipwe pia. Sawa, mambo ni mengi sana. By the way, nilitegemea Juma ningekuona kwa Nandy jana. Nandy amemtambulisha msanii wake.
Sasa ngoja kwanza. Wala usipate shida.
Juma amemtema Nandy, Nandy rafiki yake nani.
Nandy mshikaji wangu sana. Simona hii hapa. Kanipa mwaliko hii hapa. Jana nikamwambia niko hapo mama la mama. Umeona, njoo naye tu. Nikamwambia ninakuja na chawa wangu, siwezi kuja mwenyewe. Akaniambia njoo naye, hamna shida. Kwa hiyo na jana ndo siku ambayo nimeletewa gari yangu kama surprise. Kwa hiyo nikopo katika hali fulani hivi nilikuwa nashindwa nifanye nini. Nikaona bora nipumzike nyumbani mapema. Huwezi jua. Nipumzike nyumbani, afu pia nilikuwa na dua. Unajua hasada nyingi, husda nyingi. Kwa hiyo nimeenda kufanya dua kwanza kwa ajili ya gari, maana unaweza ukatembea usiku kuona kitu chopo kupitia pia. Dada deki kupigwa kitu kizito. Kawa tena imebaki story, yani ilikuwa na range ya story tena. Kwa hiyo usipojikinga mapema mambo yanaharibika.
Sawa, neno kwa Amber Lulu kwa kile ambacho kimetokea, lakini pia kuna voice note nadhani alipigiwa simu baba mtoto na akatoa sababu pia za kufanya kile ambacho alikifanya. Labda una lipi la kumwambia Amber Lulu?
Mwanamke hapigwi. Mwanamke hapigwi vile kama alivyopigwa na Amber Lulu. Mwanamke anapigwa kwa kuelekezwa. Maana vile unampiga hata kibaka hapigwi vile kama umemchimba chimba mwili. Umeelewa vizuri? Hata kama ni mapenzi, hata kama ni nini, mwanamke anapewa. Ukiona mwanamke kakupanda kichwani, achana naye. Jua mapenzi yamefikia mwisho, ampendani tena. Usifikie hatua ya kupiga. Haya, unampiga vile kama ndo siku zake za kufa zimefika. Puu chini. Haya, na wewe si umeshajitia kwenye matatizo. Kwa hiyo ukiona mwanamke haeleweki, kile unachomwambia achana naye. Sio chaguo lako. Mungu hajakuandikia, using'ang'anie. Hilo ni zoruba. Tafuta njia nyingine. Wanawake wapo wengi wenye hekima na kukuona na kukulea vizuri. Kwa hiyo sio kupiga vile. Amekosea sana. Kiukweli amekosea.
Moja kitu ambacho pia kiliongelewa kwenye mitandao, kulikuwa kuna kurushana maneno kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Hivi ni kweli kuwa Rayvanny alilipa bilioni 1.3 ili kutoka Wasafi?
Yeah, ni kweli. Ni kweli kama wengine walivyolipishwa milioni 600 wamelipa, na yeye Rayvanny pia amelipa. Unajua Watanzania wengi wamekuwa wakishangaa na kusema drama, Rayvanny muongo, bilioni umeitoa wapi? Unajua ukiwa na nia ya kitu chako, kila kitu kinawezekana. Alafu bilioni ni sasa kama mimi nilivyonunua gari, unalipa kidogo kidogo. Umeelewa? Ukimwambia mtu mimi nakulipa bwana 10,000 kila siku, mtu ni nyinyi makubaliano wewe na yule mtu anayekudai. Mmefikia bwana kila mwezi mimi nitakuletea milioni 200 au milioni 100. Sawa. Kwa hiyo sio ile kwa mkupuo kwamba eti alichukua bilioni benki akamuingizia Diamond, hakuna, amelipa kidogo kidogo kama mtu anavyoenda kununua gari ama mtu anataka kununua nyumba anadunduliza, ndio hivyo alivyolipa yeye. Ni sawa sawa na leo hii wewe unajenga, nimeshakupa mfano mzuri. Unataka kujenga, usitoe ile hela kwa mkupuo. Misumari unaandika, makokoto unaandika, unaandika. Nyumba ikiisha unapiga mahesabu, nyumba yangu bwana hii inagharimu milioni 300. Usafiri kwenda kurudi mpaka mafuta unaotumia kwenda site wewe andike. Umeona? Ili upate Ujue kweli nimekaza msuli bwana. Nyumba yangu thamani ndio alivyolipa Rayvanny. Kwa msishangae wa Tanzania. Kalipa ndio, lakini kalipa dusko dusko ndo kamaliza.
Bilioni parefu ndugu yangu.
B sio nyingi. Wewe nikwambie kitu, B sio nyingi. B ni nyingi kwa sababu wewe na mimi tunaitamka. Wewe sasa hivi una account ya benki. Nikufundishe kitu. Una account ya benki eh? Ina miaka mingapi? Miaka miwili mitatu. Sasa miaka miwili mitatu toka umeanza kuweka hela, watakufanyia hiki ninachokuongea ndio watakufanyia. Watakuandikia Januari sijui tarehe fulani kuanzia mpaka tarehe ulizokuwa unaingiza na kutoa hela sijui nini, alafu watakufanyia mahesabu pale, watakwambia shilingi kadhaa mpaka sasa hivi. Umeelewa? Shilingi kadhaa kwenye akaunti yako ndio iliingia na kutoka, ulikuwa na shilingi kiasi fulani. Hivyo sipo tu.
Sawa, lakini pia kuna ule mzozano Harmonize mara ya mwisho akamalizia pale kuwa I love you bro, design kama anataka kurudisha ule upendo kama wa zamani na Rayvanny.
I love you bro gani amemfika shingoni? Amemfika shingoni I love you bro gani bwana? Kaambiwa ya ukweli. Kaachana wa ukweli. I love you bro imetokea.
Basi sawa, tupe kodi ya mwisho. Kuna jambo gani ambalo hatulijui? Ni umbea, kodi zile, kuna muda unanipa tabu, kuna nini zile kodi zako ndugu yangu? Sielewi.
Kodi nilokupa ndio hiyo. Wengi wanasema kwamba yule bibi anatembea na yule msanii. Hapana, kitu ambacho sio. Yaani hii inakupa exclusive kabisa. Japo nimeongea sasa hivi muda si mrefu pia, kwa hiyo atakayewahi awahi tu. Ehe, yule bibi sio atembee na yule msanii, anatembea na meneja wa msanii.
Msanii lakini si ameoa na ana familia.
Ndio, kwani ndo atembei? Mbona katembea na wasanii wengi? Ha? Kwani mkozani kapoa yule? Hajapoa. Yupo kicha kinja yule.
Ni plani tu ya kumtumia mwanadada lakini.
Ni plani ya kumtumia mwanamke na mwanamke mwenyewe kwa sababu nilimbukeni mjini sio na Christmas 6. Kwa hiyo amejaa kichwa kichwa. Unajua wengine wanapenda like na comment eh. Wanapenda vya kuna like comment wamesifua sijui nini ndio wanapenda.
Sawa basi, hivi range yetu tunatembea nayo kila sehemu au sasa hivi tumeipumzisha tu?
Ipo pale ndani. Ndio narudi. Mimi ni ofisini nyumbani, ofisini nyumbani, ofisini nyumbani kwa mganga basi maliza.
Kumbe kwa mganga tunaenda.
Ya lazima wewe. Ha?
Unaroga sana.
Wewe kuna mtu asiroga?
Wengine warogi.
Wewe nani? Nani dunia hii nani ambaye hajaenda kwa mganga? Tusidanganyane, msijifanye kina Bikira Maria we. We! Hey.
Usikute hata yenyewe hii gari umenunua watu umemnani mtu.
Lazima vyuma. Bosi atoe hela bila kumloga. Lazima alogwe mtu.
Kwa bosi Diamond umemtuliza ndugu.
Lazima. Kwani alogi? Ha? Lazima kila mtu lazima aloge. Hakuna mtu asienda kwa mganga. What? Ukiona mtu ndio sasa ashamshinda sasa kwa mganga ndo anarudi sasa anaanza mambo ya hapa. Yaani nakwambia msifanye hivyo. Ogopa mtu anakwambia msifanye hivyo. Si mimi sijawahi kwenda kwa mganga hata siku moja. Wewe hujapatwa na shida wewe. Kuna ndugu zetu wanaumwa huko tunashinda kwa waganga kila siku.
Nimeshangaa leo post ya leo Diamond kaposti video na ameandika pale ana furaha kununua kuwa na nyoka na nini. Mambo ya nyoka nyoka nayo mwanangu.
Ile anafanya video si anashoot. Ipo katika sini yake moja hapo. Loga wewe kijana unachelewa wapi? Shauri yako.
Tamloga nani ndugu yangu?
Mloge Carrymastory.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.